Tutakuwa na kichwa kinachosema Biblia mwongozo wa maisha. Karibu tena kwenye Biblia Maishani Mwetu. Leo tunaendelea na somo letu kuhusu umuhimu wa neno la Mungu. Biblia si kitabu cha kawaida. Ni mwongozo unaoelekeza jinsi tunavyopaswa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Katika Zaburi sura ya 119 na aya ile ya 5 tunasoma, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Fikiria hilo kwa muda. Neno la Mungu ni kama taa inayotuongoza gizani. Lakini hili linamaanisha nini kwetu katika maisha ya kila siku? Je, tunalitumia kama mwongozo wa maamuzi yetu? Hebu tuingie kwa undani. Biblia ni msingi wa maisha yanayompendeza Mungu kwa sababu tatu kuu. Sababu ya kwanza, Biblia ni mwongozo wa maamuzi yetu. Tunapoishi katika ulimwengu uliojaa changamoto, majaribu na njia za kupotoshwa, Biblia hutupatia mwelekeo. Katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na 25, Yesu anasema kwamba kila anayesikia maneno yake na kuyatenda ni kama mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hii inatufundisha kwamba tunapofuata neno la Mungu, tunajenga maisha yetu juu ya msingi thabiti usiotikisika na dhoruba za maisha. Sababu ya pili, Biblia ni mwalimu wa tabia njema. Katika Timotheo wa pili sura yake ya 3 aya ya 16 na 17 tunajifunza kuwa maandiko yote yalitolewa kwa pumzi ya Mungu na yanafaa kwa mafundisho, kwa kukaripia, kwa kurekebisha na kwa kuwaongoza watu wa Mungu katika haki. Hili linamaanisha kwamba Biblia hutufundisha jinsi ya kuishi maisha ya kiadilifu na inatufundisha pia kubadilisha tabia zetu ili kumpendeza Mungu. Sababu ya tatu ni kwamba Biblia hutupatia tumaini na amani. Katika maisha haya tunakutana na changamoto nyingi. Wakati mwingine hatujui pa kuanzia. Lakini katika Warumi sura ya 15 na aya ya 4 tunajifunza kwamba mambo yaliyoandikwa zamani yaliandikwa ili kutufundisha, na kwa uvumilivu na faraja ya maandiko tuwe na tumaini. Biblia hutuonyesha kuwa hatuko peke yetu. Mungu yupo nasi kila hatua na neno lake linatuimarisha. Sasa tunapomaliza somo letu la leo, wacha tujiulize. Je, tunatumia Biblia kama mwongozo wa kila siku? Je, tunasoma neno la Mungu na kulitendea kazi? Kama Zaburi sura ya 1 aya ya 1 hadi ya 3 inavyosema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, lakini ambaye hupendezwa na sheria ya Bwana, naye huitafakari mchana na usiku. Ni wakati wa kufanya Biblia kuwa sehemu ya kila siku ya maisha yetu. Tumwombe Mungu kwa pamoja kwa kufuata sala hii, kutumia neno lake kama taa ya njia yetu. Tuombe. E Baba yangu wa mbinguni, nakushukuru kwa neno lako ambalo ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nisaidie kulipenda, kulitafakari na kulitii kila siku. Naomba neno lako liwe msingi wa maamuzi yangu, liunde tabia zangu na linijaze tumaini na amani yako. Bwana, nisaidie pia kushiriki mwanga huu na wengine, ili maisha yangu yaweze kuwa ushuhuda wa neema na ukweli wako. Nakushukuru kwa upendo wako usio na kikomo.
Naomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Amina. Asante kwa kujiunga nami hapa Biblia Maishani Mwetu. Endelea kulitafakari neno la Mungu kila siku, na tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Barikiwa na uendelee kuwa mwaminifu katika safari yako ya kiroho. Ulikuwa mimi msimulizi wako Joshua Sebastian. Endelea kufuatilia chaneli zetu kwa ajili ya mafundisho zaidi. Amen.